Mtazamaji wa Channel 10, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Na leo hii basi Mimi na Tanzania imerudi studio, na siku ya leo tumebahatika tena kuwa naye mmoja wa waandishi, tuseme waandishi maarufu na wachambuzi wa mambo ya jamii, mambo ya siasa na uchumi hapa nchini Tanzania, na ni mwandishi mzuri sana katika gazeti la Raia Mwema, anajulikana kwa jina la Bwana Majid Mjengwa. Lakini sio hiyo tu, bali tunamjua Majid Mjengwa kama mwanzilishi na mwendelezaji wa Libeneke katika moja ya mitandao ya kijamii ambayo inanguruma katika nchi yetu ikileta habari za kinaga ubaga zilizochunguzwa nje na ndani. Nayo mtandao huu wa kijamii unajulikana kama Mjengwa Blog, ambapo tunaambiwa ofisi zake, hata Mjengwa mwenyewe anaishi mkoani Iringa, sio sawa na wanajamii wengine ambao mitandao mingi inakuwa ikipatikana au ofisi zao wanakuwa mara nyingi katika mkoa huu au katika jiji hili la Dar es Salaam. Moja kwa moja ni kushukuru sana Bwana Majid kwa kuweza kuwa nasi tena siku ya leo hapa Channel 10.
Asante sana Ois.
Moja kwa moja nipende kuanza na wewe kama mwandishi wa habari, naamini kwamba tukio la kifo cha marehemu Daudi Mwangosi kimewagusa watu wengi, lakini kwako nadhani ilikuwa karibu zaidi kutokana na ukaribu pia kuwa katika mkoa wa Iringa na kifo chake kilitokea katika mkoa ule.
Ni sahihi Ois. Daudi Mwangosi nilifika Iringa mimi kwa mara ya kwanza mwaka 2004 mwezi Julai. Tuliweza kufahamiana tangu wakati huo. Kwa maana hiyo basi huo ukaribu umekuwa pia wa kirafiki, wa kifamilia. Kwa hiyo siku hiyo ya tukio mimi nilikuwa na coach nafundisha mpira watoto, ikapigwa simu na bwana mmoja wa Iringa kwamba umepata habari juu ya tukio la kifo kimetokea, kuna mtu amepigwa risasi, mwandishi. Aliposema tu ni mwandishi amepigwa risasi, hakuwa na taarifa zaidi. Nikakatisha mazoezi kwanza nipate taarifa zaidi, nikaja kuelewa kwamba aliyeuawa ni Daudi Mwangosi. Of course siku ikawa imebadilika, jioni ikawa sio ile siku ya siku zote, hata katika historia ya Tanzania.
Pole sana. Na Watanzania wengi wangependa kujua labda baada ya kifo cha Daudi Mwangosi, waandishi wa habari unadhani wameendelea kuwa na morali ya kufanya kazi ama wamepoteza morali ile ya kwamba sasa katika kufanya kazi maeneo kama yale, katika shughuli ambazo zinawahusu wananchi na jeshi la polisi, unadhani waandishi wamelichukuliaje hili baada ya kifo chake na jukumu lao ni nini hasa katika kutupatia habari sisi wa Tanzania?
Nzuri kabisa swali. Kwanza nafikiri katika historia ya Tanzania ilikuwa tukio la kwanza la aina yake kwa mwandishi wa habari kupigwa risasi katika namna ile ambayo tumeishuhudia kinyama kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko mkubwa si tu kwa waandishi wa habari lakini pia jamii nzima wa Tanzania ambayo kwa kweli haijapata kuzoea kuona matukio kama yale. Sasa katika mshtuko huo nafikiri kulikuwa na hali fulani ya frustration ya watu kuchanganyikiwa, kuwa na hasira pia, hasira juu ya kilichotokea, na hali ambayo ilipelekea pengine haraka tumeona matamko ya kususia, matamko ya kugomea, matamko ya kutokutaka kushirikiana na vyombo vya dola hususan polisi. Sasa hiyo ni hali ambayo inaeleweka inapokuwa na tukio la namna hiyo, ni trauma fulani imewatokea watu, hasa kundi hilo la wanahabari. Lakini nafikiri ilikuwa inatakiwa busara itangulizwe kuona kwamba aliyetenda jambo hilo ni mtu mmoja na kama ni kikundi cha watu wachache. Naamini kabisa mimi binafsi kuna polisi wengi sana wamesikitishwa na tukio lile katika nchi hii. Kwa hiyo ni makosa tunayofanya tunapokuwa tunajumuisha jambo moja, mtu mmoja tunafanya kuwa ni kundi zima. Hayo ni makosa hata kwa waandishi wa habari, hata katika jamii. Kwa hiyo nafikiri takiwa lichukuliwe katika sura hiyo. Mjengwa Blog kwa mfano haikusitisha kuandika habari zinazohusu polisi, msimamo ambao baadhi ya vyombo vya waandishi wa habari au vyama vya waandishi wa habari ulikuwa nao. Ni makosa, tuliamini hivyo kwa sababu jamii ndio tunayoitumikia. Kazi yetu sisi pia kama polisi, na sisi tunatumikia jamii. Jamii inataka kujua ujambazi uliotokea Kihesa kuna nini, nani anahusika. Sasa ukigomea kuandika habari za polisi, na maana umeigomea jamii kuihabarisha. Na kuna matukio mengi sana ambayo yanahusisha polisi, ajali za barabarani na mengineyo. Kwa hiyo haikuwa sahihi, isipokuwa labda hasira kama zile zingekuwa za siku tatu, alafu baadaye mnakaa chini. Kwa hiyo mimi naamini kabisa haukuwa msimamo sahihi, lakini naelewa kabisa hisia za waandishi wengi kama mimi na wengine kuona kwamba tumevamiwa na tumevamiwa na taasisi nyingine ya dola katika namna ambayo ni ya kishenzi sana, ya kinyama sana. Kwa hiyo hilo pia linauelewa mtu yote ambaye anafikiri anaweza akaelewa.
Kamati tume ziliundwa kuchunguza kifo cha Mwangosi. Ripoti zimetoka. Nini mtazamo wako kama mwandishi wa habari, kama Mtanzania, kama mume, kama baba na kama mwandishi wa habari?
Nafikiri katika jambo kama hilo watu wanataka kujua ukweli, na ukweli si nusu ukweli, ukweli mzima. Jamii ikishafahamu ukweli mzima inapumua kwamba sasa tunajua kitu gani kimetokea. Na nani atatoa ukweli mzima? Lazima mtu anayetoa ukweli mzima hawe ni mtu ambaye yuko huru. Jamii nayo iamini kwamba anayekuja kutoa ukweli mzima ni mtu ambaye anaaminika yuko huru. Kwa hiyo tulichojifunza ambacho mimi nimekiona pia kutokana na fundisho la tukio lile la Mwangosi ni kwamba hata katika katiba ijayo tuone ni namna gani kwenye matukio kama haya tuwe na tume, yani independent commission, yani tume huru ya investigation, ya uchunguzi. Tume huru ya uchunguzi ikiwe ni kitengo ambacho kipo, watu wanafanya kazi, tukio lolote lile linahitaji uchunguzi, hiyo ni tume huru.
Una maana kwamba tume iliyokuwepo haikuwa huru?
Lazima lawama zitakuwepo, kwa maana kwamba watu wanaangalia sasa kama tume kwa mfano imeundwa na waziri mwenye dhamana na wale ambao wamehusika au wanatuhumiwa kuhusika, na urudi tena kwenye imani. Imani ni mtaji mkubwa sana. Kama huna watu hawana imani, watu wanashindwa baadaye kupata kama imefanya kazi yake vizuri. Hicho ndicho ambacho naamini kwamba huko tunakokwenda tuache hiki kilichotokea. Tunajifunza nini? Kwamba tunahitaji katika matukio kama haya, jamii inataka ukweli, kuwepo na tume huru za ukweli kabisa ambazo zinakuja na taarifa ambazo jamii, kwa sababu ingeweza kuwa pia ni bahati mbaya, tume inamsema kwamba ilikuwa tukio la bahati mbaya, yule mtu alichanganyikiwa au alifanya. Kwa hiyo tume huru ikisema hivyo, jamii inaweza ikakuamini.
Kuamini zaidi.
Sasa kwa hiyo huwezi ukatupa tu lawama. Lakini kama hakuna tume huru, kunakuwa na mashaka wakati wote. Na haya mashaka ndio yanaweza kupelekea vurugu, maandamano na vitu vya namna hiyo.
Kifo cha Mwangosi kimeacha funzo gani kwa waandishi wa habari, haswa waandishi wa habari wanaoripoti shughuli zilizoko mkoani na zinazohusisha wananchi na jeshi la polisi?
Moja kwa mwandishi binafsi, kama mwandishi unatakiwa katika matukio kama hayo ya kuripoti matukio yenye dalili za kuwepo kwa vurugu, unatakiwa uwe makini kwa maana unajiposition vipi, unasimama wapi, na wawe na mafunzo basi. Unapokwenda kuripoti matukio yenye kuhusiana na vurugu, mwandishi wa habari utakiwi sasa katika nchi za wenzetu, jeshi kama ni jeshi linajua tuna crew, tuna kundi la waandishi wa habari na alama zao kwamba hawa ni sehemu ya operation hii, kwamba wao ni independent, wako huru, wanafanya kazi yao, hawana upande. Tuna watu wa Msalaba Mwekundu, yani sheria ya kimataifa kabisa, watu wa habari na watu wa Msalaba Mwekundu ni sehemu ya kufanya hiyo kazi, watakuja kuripoti ama jambo wamelifanya vibaya watu wa upande mwingine, sio polisi, au polisi wamefanya vibaya, lakini ni kazi yao, ndio marefali. Sisi hatuna utamaduni huo, hatuna taratibu hizo. Kunakuwa na hali fulani ya uadui kati ya polisi pengine na waandishi wa habari au baadhi ya waandishi wa habari. Sasa nafikiri tulichojifunza kwenye swali lako ni tutengeneze mechanism itakayofanya kwamba waandishi wa habari wanapofanya kazi yao walindwe na mfumo. Sio tu itokee tu namfahamu RPC atakulinda, hapana. Mfumo unakulinda. Na yeyote atakayefanya jambo lolote lile la kukuzuru wewe, mfumo utamshughulikia, kwamba una haki zote za kuwa pale. Kwa hiyo nafikiri hilo ni fundisho.
Lakini ninavyoelewa marehemu Daudi Mwangosi alikuwa amevalia kama sweta lile ambalo, lakini alionekana alikuwa ni mwandishi wa habari, alikuwa anafanya kazi na alimhoji hata yule RPC kabla ya kifo chake. Lakini tukisema tuwaelimishe waandishi wa habari tu, kwa upande wa polisi, je, na wenyewe wanapewa elimu kwamba huyu ni mwandishi wa habari, hutakiwi kumgusa? Wanapewa hizo training wale wanaokuja kuzuia vurugu zozote?
Umekuja huko ambapo nafikiri na mimi nilikuwa nataka kuja, na nashukuru umeelezea vizuri kwamba isiwe la upande mmoja. Polisi wanatakiwa pia wafahamu wao wanapokuwa kazini ni watu gani ambao wanafanya nao kazi. Kutakuwa na watu wa media, wa vyombo vya habari, kutakuwa pia na watu wa Msalaba Mwekundu. Hao watu wanakuwepo kwa sababu chochote kinachotokea ndio kazi yao. Huwezi, polisi hutakiwi kumpiga risasi mtu wa Msalaba Mwekundu, ni kosa kubwa sana. Lakini polisi hutakiwi pia kumpiga risasi mwandishi wa habari. Na hata mwandishi wa habari hutakiwi kumpiga polisi. Na mtu wa msalaba.
Ni kweli kabisa. Unazungumziaje yale maandamano ya waandishi wa habari kama unakumbuka, baada ya kifo cha Mwangosi kuhusu malalamiko yao, walifanya maandamano ya amani ambayo yalianzia hapa Channel 10 hadi Jangwani.
Ndio.
Ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa jamii.
Ndio.
Unadhani yalipokelewaje na jamii?
Jamii bila shaka imepokea vizuri kwamba walau na wao pia wameonyesha mshikamano miongoni mwao, kitu ambacho walikuwa wanashangaa kidogo, kwa nini wenyewe waandishi wa habari hawaonyeshi mshikamano? Tendo lile lilikuwa tendo la kuonyesha mshikamano, na nafikiri linamtisha yule ambaye alikuwa na dhamira mbaya kufanya tena.
Okay. Tuongelee sasa mitandao ya jamii inavyofikisha ujumbe kwa jamii. Tumeona kwamba mitandao ya jamii imekuwa ikifikisha ujumbe kwa jamii haraka zaidi na kwa wanakishindana wengi wakiwa labda wengine ni wanasema waandishi wananchi, citizen journalism.
Yeah.
Unadhani inaathirije uandishi wa kawaida, the mainstream media?
Kuna hofu Ois, kuna hofu ya hiyo unaozungumzia vyombo vya habari vilivyozoeleka, mainstream media. Kuna hofu kwenye vyombo vya habari, kuna hofu ya kuna uhusiano wa kaka na mdogo. Ehe. Sasa wale wahariri wanajiona wao ni makaka wakubwa, madada wakubwa, nyinyi. Sasa wanapokuja hawa wadogo zao, eti wana blogs zao, eti wana sijui website na nini, tishio kidogo. Ni kweli najua sasa hata magazeti makubwa habari zao zinakuwa sio breaking news tena, haziwi habari kubwa asubuhi, kwa sababu tayari watu wameshazisoma kupitia mitandao ya kijamii na wameshajadili kiasi kwamba sio habari tena.
Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo unapokuja wewe asubuhi, gazeti kubwa kabisa linaandika na picha, wameshaziona picha zaidi ya hiyo moja uliyoweka wewe. Kwa hiyo nafikiri kuna hofu, kuna watu wana portray kana kwamba wanaonyesha hii mitandao ni kitu kibaya. Mimi nasema kwamba kuna matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii na kuna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kama ilivyo kwenye madawa ya kulevya, kuna matumizi mazuri ya madawa ya kulevya kwa maana kwamba morphine hospitali, kama umepata ajali, umepata maumivu makali sana, unachopigwa sindano ile ya morphine ni dawa ile ya kulevya, kwamba utalala, hutajisikia maumivu, ili baadaye ufanyiwe operation, ufanyiwe. Kwa hiyo matumizi hayo ni mazuri, lazima ziwepo kule hospitali kwa ajili ya kutibu watu wenye maumivu makali. Mabaya ndio hayo tunawaona watu barabarani wanaishi, huwezi ukaishi na morphine, lazima itakuzuru tu, ila kuna matumizi.
Ni kweli.
Na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii hivyo hivyo, kuna matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii na mabaya pia. Kuna watu mimi nashangaa, unapata wapi muda asubuhi? Nawashangaa sana, siwaonee wivu, naona ni watu wajinga, au watu wanapoteza muda wao, kwamba muda wote wewe uko kwenye mitandao yenye kuonyesha labda mambo ya ngono au mambo ya kipuuzi. Mimi nasema kwa mtazamo wangu, yaani muda huo unaupata wapi? Wakati sisi tunatafuta muda. Kwa hiyo mimi nasema ni swala la uchaguzi. Mitandao ya kijamii imetupa uchaguzi kwamba unaweza leo Ois ukasema naamka na Mjengwa blog BBC, Mjengwa blog CV, radio gani, Deutsche Welle, whatever. Ukishapata zile zako tano zinasema, unasema sasa ninazo taarifa za kutosha, naenda kazini. Lakini mwingine ndio hivyo anachagua vitu ambavyo havina msingi.
Sivyo.
Kwa hiyo ni jambo jema na imetusaidia sana kupata habari kwa haraka. Zamani pia Ois, nikiwa mahala nimekaa naongea na mtu saa 2, saa 1:30, naanza kuwa stress, naanza kusema nitasije nikakosa taarifa habari ya saa 2. Si ndio? Wote tumepitia hiyo hali.
Yeah.
Ngoja niwahi leo kuna matukio sijajua lakini nataka niwahi taarifa. Wewe hata ile social interaction, ile kukutana kijamii ilikuwa inaathiriwa na kukimbilia kwenye television. Leo una simu yako, unaongea, mnamaliza mazungumzo yenu na rafiki yako na jamaa yako. Ikifika saa 2, hata ikipita unaongea, baadaye unarudi kwenye mitandao yao ya Facebook na Twitter na nini, unaona, unaweza kurudia hata taarifa habari yote ukasikiliza.
Kwenye habari.
Tukikosa saa 2 wakati huo, you remember, unakumbuka tunasubiri saa 4 usiku.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Lakini sasa hiyo yote ni habari njema. Mimi nasema tusiangalie tu katika hasi kwamba ni kitu kibaya. Hao watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii wangekuwepo na watakuwepo hata kama isingekuwepo mitandao ya kijamii. Ni watu ambao wapo katika jamii. Kwa hiyo tusiwe tunafikiria zaidi wao na kuona kwamba yes.
Ni kuangalia jinsi gani ya kufanya kazi pamoja na kuweza kuleta maendeleo na kuhabarisha Watanzania kama kitu kimoja tu. Social media tuongelee na mainstream kuweka sehemu moja.
Yes. Yes.
Sasa tuongelee teknolojia, Majid. Unajua teknolojia sasa hivi imefika mbali kiasi kwamba watu wanaita photojournalism, lakini wanacheza na zile picha kiasi kwamba wanataka kukuaminisha, wanaweza kukata kichwa chako akaweka kwenye mwili wa mtu mwingine.
Citizen journalism hiyo sasa. Ni mwandishi nataka kuandika habari ya Majid, lakini naipeleka, unamhakikishaje mwandishi au editor anayepokea ile picha kwamba ataitumia? Wanajuaje kwamba hiki kitu ni cha kweli si cha kweli?
Narudi tena kwenye mafunzo. Hii ni new media, teknolojia mpya, ni uwanja mpya wa masuala haya ya habari. Mimi nimezunguka mikoa mingi sasa kufundisha waandishi wa habari kuhusiana na masuala haya. Na naona kabisa Ois kwamba ile program ya inayoendeshwa na shirikisho la vyama vya waandishi wa habari TPC ni moja ya programu nzuri, ingeboreshwa zaidi kwa mtazamo wangu. Wamepewa msaada na watu wa Sweden. Ile program unakwenda mkoani unafundisha siku 4 haya mambo ya new media. Watu ni kama illiterate, ni kama ngumbaru fulani, kwa maana kwamba hivi vitu kwa waandishi wengine ni vipya kabisa. Anakuwa na email. Siku hizi nikiuliza wangapi wana email, wengi wana email. Wanaweza kutaka mshangaa yule ambaye ana email. Lakini wangapi wanatumia mitandao hii kufanya kazi zao za kila siku? Unaona? Kwa hiyo sasa wengi hawana hayo maarifa. Itakiwa iwe kozi kabisa ya kuwapa watu certificate au diploma kwa mambo haya. Ni eneo ambalo wenzetu Ulaya liko advanced sana, liko juu sana. Sasa nikija kwenye hilo swali lako la maarifa, unaletewa picha. Mimi nikiangalia tu sasa hivi naanza kuona kwamba hii picha imeunganishwa kutokana na picha ina nani zake na details zake na taarifa zake. Unasema hii Osama hawezi kuwa pamoja na Barack Obama kwenye picha moja. Na kadhalika unaweza ukasema huyu hawezi kuwa na huyu. Sasa kuna kitu kimefanyika Photoshop. Kwa hiyo sasa hilo ni swala la mwandishi mwenyewe au mhariri. Mimi nasema wahariri watakiwa wapate mafunzo, waandishi wanatakiwa wapate mafunzo juu ya hilo, kwamba ni kitu gani kinafanyika kwenye picha. Vinginevyo unaweza ukasababisha mtafaruku mkubwa kwenye jamii, kwa sababu leo watu wanaanza kutengeneza picha Ois na Majid, tukawekwa sasa tumekaa hivi lakini tukaja tukawekwa hivi.
Mkawa pamoja.
Sasa mumeo huko na itakuwa kazi kubwa sana.
Majid, naamini kwamba ulikuwa ni mmoja kama sio mkuu wa uratibu wa kusanya fedha za mjane wa Daudi Mwangosi, na tulikuwa tunaona katika blog yako watu walikuwa wanachanga.
Ndio.
Labda utuambie mafanikio yamepatikanaje? Tuongelee kwanza mitandao ya kijamii jinsi inaweza kukusanya watu na kuamini kwamba Mjengo atafikisha hizi pesa, alafu zilipatikana kiasi gani na alikabidhiwa na nini maono yako katika maisha yake kila siku na familia yake?
Kwanza kabisa imeonyesha pia namna gani mitandao ya kijamii ikitumiwa vizuri tena inaweza ikaleta mabadiliko katika jamii, ikaleta hali fulani ya maendeleo pia katika jamii. Mchango huo wa Mwangosi ni watatu tangu nianzishe michango kupitia mitandao ya kijamii. Nimeona nina mtaji wa watu karibu 14,000 15,000 kila siku Ois wanatembelea. Ni watu wengi sana. Kuna magazeti hapa hayafikii hata robo ya hiyo kwa siku watu hao. Kwa hiyo unaona sasa hawa ni Watanzania ndani na nje ya Tanzania, na wazungumzaji wa Kiswahili 90%. Hii hali fulani wanaielewa. Sasa tukaanza na Somalia. Somalia kulikuwa na balaa la njaa mwaka jana. Tumeona wote. Sasa akasema tunafanya nini? Tumekuwa ni watu wa kulalamika, watu wa kuona huruma tu, lakini tunafanya nini sisi kama wanadamu kusaidia hali fulani? Watoto wanakufa na njaa kila siku. Na Somalia ni jirani zetu, hawako mbali na sisi. Nikafanya hilo zoezi la kwanza nikiamini kwamba labda tutapata 400,000. Ikawa 2,200,000. Sasa kila uzuri sasa wa mitandao ya kijamii ikitumia vizuri, pesa yako 10,000, 50,000 Ois unayoleta kwangu leo kwa M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money whatever, unaona siku ile ile jioni kwamba jina lako liko pale na 15,000 yako, 50,000 kiasi ulichotaka. Na mwingine hivyo hivyo. Tatizo letu wa Tanzania, watu wamekosa imani. Watanzania wengi wanataka kujitolea. Mimi naamini kabisa, nimegundua kupitia mitandao ya kijamii kwamba Watanzania wengi wana mioyo ya kuchangia mambo mbalimbali, lakini wanachokikosa ni imani ya Watanzania wenzao. Kumekuwa na watu wenye mioyo ya ajabu sana. Kiasi kidogo tu wanataka kuiba. Vitu ambavyo vina athiri morali ya watu kufanya hayo mambo ya kuchangia nchi yao. Kwa hiyo pale watu wameona umeenda benki, wameona bank slip, kila kitu unaweka wazi. Kwa hiyo mchango uliofuatia ukawa ni Madibila. Mtoto wanataka maktaba ya kijamii, darasa, tukachangisha na ikawa milioni 7.
Madibila ni wapi?
Iko Mbeya, karibu na mpaka na Iringa. Ilikuwa picha za kwenye mitandao, blog, ambazo watu wameziona. Mtoto mmoja anaitwa Lukman Kata wa Uingereza. Alipitia tu mama yake anaangalia Mjengwa blog na yeye akaangalia sema, wao watoto mimi nataka niwachangishie bwana. Tuna project shule nataka nifanye iwe ya Tanzania, wapate darasa, wapate mahala pa kukaa. Uingereza alipita tu nyumba kwa nyumba akachanga. Sasa wamefungua, wamefanya mpaka trust, yani wana charity organization kule na wanakuja kusaidia mambo mengine. Imetokea kwenye blog more than 7 million. Sasa hii ya juzi ikawa hivyo hivyo. Sasa watu si wajinga. Wanakumbuka ile ya kwanza ilienda vizuri. Kila single cent, kila senti umewaorozesha, watu wameona. Na ya pili wameona. Na majina yao na ambao wakutaka majina yao yatajwe. Ya tatu ikawa pia ni rahisi sana. Mwangosi ameuawa. Mjane wake yuko katika hali ambayo anahitaji msaada. We do collect, we do contribute. Tunachangia sisi. Tuambie tunachangia vipi? Tulifikiri nayo ingekuwa labda hela kidogo ya kufanya si kompyuta na nini, stationery like milioni 2.
Mpata kiasi gani?
Milioni 6 na zaidi.
Milioni 6.
Yes.
Na tayari mmesha
Katika mwezi mmoja tu. Sasa ujue tu ni katika mwezi mmoja na tayari kuna watu wengine wanaendelea kutuma. Mimi nawaambia sasa mimi sina muda huo wa kuratibu, isipokuwa nawapa tu bank account, nawapa tu namna ya kuweza kumsaidia moja kwa moja.
ya mjane.
Yes, lakini ile ni zoezi ambalo unatakiwa pia uchukue muda kwa kila siku kuangalia nani ameingiza na nani. Lakini nahusu imani, Ois. Unajua kuna watu leo Tanzania daftari tu la michango ya msiba kwenye msiba watu wanakimbia nalo.
Ni kweli. Watu wanachakachua Tanzania yetu. Majid, nishukuru sana kwa kuweza kuwa nasi tena siku ya leo. Labda nini ujumbe wako kwa Watanzania wanaokutazama kuhusu kwanza uandishi wa habari wenye maadili yaliyotukuka na vile vile uaminifu na utu kwa Watanzania?
Ya wito wangu mimi ni kwanza kuhusiana na waandishi wa habari. Katika wakati tulionao ni wakati mgumu sana tunapitia. Kuna matukio mengi, tunasikia vurugu zenye kuendana na masuala ya kiimani na mengineyo. Ni muhimu kuwa media ikawa secular. Media kuwa secular ina maana kwamba kutokuwa na upande, kwa objective kuwa kutokuwa na upande. Unaporipoti tukio lolote la matatizo, uliongelee wewe kwa mujibu unavyoliosikia inadaiwa kwamba, lakini usichukue upande.
Unavyoona.
Ukianza kuchukua upande ukatoa hukumu, sio kazi ya mwandishi. Lakini lingine kabisa ni hiyo kwamba mwandishi anapotakiwa, anapokwenda mitaani, anaposikia mitaani, ni confused society ambayo imechanganyikiwa, kuna vitu vinakuja ambavyo huyu anasema ile. Sasa wewe unatakiwa ufuse, uweke sawa, unyoshe kile kitu. Kazi yako wewe si kuchukua upande.
Sio kuchukua upande.
Yes, lakini lingine kabisa ni kwamba jamii inataka kuamini, iendelee kuamini wanahabari. Kila kinachoandikwa, kinachosemwa, watu wanakifuatilia kwa makini sana. Kwa hiyo media, vyombo vya habari vikipotoka, ikipotosha, ni hatari kubwa sana kwa jamii.
Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, na kwa sasa tunafikia mwisho wa kipindi hiki, na tulikuwa naye Majid Mjengwa kutoka Iringa, ambapo ni mmiliki wa mtandao wa kijamii unaojulikana kama Mjengwa Blog, na ni mwandishi wa makala wanasema Safu ya Mjengwa katika gazeti la Raia Mwema. Mpenzi mtazamaji, tumemsikia Majid kwa kifupi anaongelea uandishi wa habari, teknolojia na morali kwa waandishi wa habari, kwamba hata kama kimetokea kilichotokea, Mungu ailaze pema mahali pema peponi roho ya marehemu Daudi Mwangosi, lakini bado tuna jukumu kama waandishi wa habari kuendeleza libeneke na gurudumu hili la maendeleo katika nchi yetu. Kipindi ni Mimi na Tanzania, tuko studio leo ni mimi Hoyce Temu nikiwa na Kim Magawa. Kwaheri.